Saidi, kilichokuwa kimepangwa ni kama kilikuwa kimepangwa kitimie, kwa sababu unajua nimetoka kwako kule nikakuta haupo, lakini bahati nzuri tumekutana.
Hapo nilikuwa nimeenda shambani. Yaani hapa kunavyoona hapa nimesha seti mambo yapo sawa. Kwa nimeenda kumwangalia mteja.
Nina imani Mungu yuko upande wetu. Unajua babu, haya mambo yameharibika. Bamdogo tayari kashatinga nyumbani.
Batu usiniambie. Yule mzee amekuja?
Tena hataki kuelewa, anauliza kwa nini tumemfukuza shemeji na kwa nini tumefanya maamuzi pasina kumshirikisha. Mambo yamebuma babu.
Sasa unajua kuna kitu kimoja. Yule mzee mimi namjua, unajua. Waga kikomalia kitu anakikomalia kweli kweli. Lakini mimi nikuombe kitu kimoja. Tupate muda mimi niende niongee naye. Yule mimi nitamwingilia tu vizuri. Tutafanikisha.
Basi sawa, ila usisahau kumshawishi akubali tuuze mashamba hayo, maana tukichelewa kujimilikisha hapa tutafeli.
Basi sawa. We. Yule mzee hapa inakaaje?
Sijui kwa nini mama amekufa. Kwa nini sisi tunateseka hivi lakini?
Usijali mdogo wangu. Hayo yote ni mapito. Mwenyezi Mungu atatusaidia sawa. Sijui dada atapajua huku. Nyamaza mdogo wangu. Nyamaza basi usilie sawa.
Mama.
Nyamaza basi. Nyamaza eti.
Mama umetuacha.
Hayo yote ni mapito.
Mama.
Jikaze, nyamaza basi.
Unajua mama, unaonaje maisha hapa nyumbani? Si mama ukanilipie tu niendelee na chuo kuliko kukaa tu hapa nyumbani. Unajua muda unazidi kwenda afu sikuelewi hata kidogo.
Chuo?
Eh.
Baba, shule ndio imeishia hapo. Sasa hivi yani nategemea huu mwisho wa mwezi wa 12 huu. Na kupeleka kwa babu yako Akakurisishe.
Kwa babu? Eh. Kanirisishe nini tena mama?
Kurisisha nini?
Eh.
Hujui nini usichokijua babu yako anafanya nini?
Mambo tena ya uganga uganga, yani uchawi, ushirikina. Mama mimi huko hamna.
Kuweza utaweza, na wewe ndio uliyechaguliwa na mizimu. Kumekucha.
Shikamoo shangazi.
Shikamoo shangazi. Unakuja hata bila kubisha hodi.
Shikamoo mama.
Kwanza unakuja bila kubisha hodi. Shikamoo shangazi.
Shangazi, naomba unisaidie, mamangu amefariki shangazi yangu.
Eh? Mamako amefariki?
Naomba unisaidie shangazi.
Mamako amefariki?
Ndio shangazi.
Eh?
Mama.
Mama nini? Koma.
Sasa mtu amekuletea taarifa za msiba mama, unaanza kushangilia kupiga vigelegele
Shangazi.
Hey.
tena.
Naomba unisaidie shangazi yangu.
Kwani msiba nini? Kakangu alivyofariki, ulitegemea kuwa yeye mama yake alikuja kuishi duniani? Ukiua kwa upanga, unakufa kwa upanga.
Shangazi, nisaidie shangazi yangu.
Mimi nahisi hata wewe mama yako kaisha kurithisha uchawi.
Shangazi, mama amefariki shangazi.
Kwanza mimi siwezi kukusaidia. Wanafamilia walisemaje siku ile? Walisemaje? Mimi sikujua kama unaweza kutia gurako hapa kuja kuomba msaada.
Shangazi.
Uling'ang'ana na huyo mamako mchawi, bora amekufa. Akome akafie mbali huko.
Mama.
Shangazi, kuwa na moyo wa huruma shangazi yangu.
Mama.
Niwe na moyo wa huruma. Tena ningekuwa na moyo wa huruma endapo ungebaki kwenye familia yetu. Lakini uliamua kumkubali mama yako na kuambatana naye. Tena ukome na usiniite shangazi. Koma kama komeo. Naona unielewi. Naona unielewi.
Mama.
Kwanza mnanitafuta.
Kaka.
Mama.
Kumbe ni kakangu umesaidia.
Umesababisha nimejikata.
Shangazi.
Amka utoke hapa.
Mama mwache, mama mwache.
Tamka utoke hapa, umesababisha nimejikate.
Mama.
Koma. Koma. Nenda. Nasema nenda. Bye.
Mama, umetuachaje mama yangu? Mama yangu umetuacha wenyewe mama. Angalia mama, umetuacha katika mazingira magumu. Mama.
Mama.